Na Bibi Watoto Center ni kituo cha watoto yatima na watoto wenye mazingira hatarishi au mahitaji. Kituo hiki kina jumla ya watoto 48. Nadhani mnawaona watoto walivyokuwa wamependeza, wana afya, wako vizuri. Tumpigie babu na bibi makofi.
Karibuni. Mimi naitwa Sylvester Martin Tonja, ni afisa mtendaji wa kata hii ya Wazo ambao kwa sasa na wiki 3 hapa, lakini nimeshakuwa mwenyeji. Nimekutana na wenyeji wa kina Deo, kwa hiyo mimi sio mgeni tena. Lakini vile vile katika msafara wangu nimeambatana na management yangu ya kata, ina afisa ustawi wa jamii ambaye ndio huyu hapa, ndio MC. Alafu nina afisa maendeleo ya jamii. Tumekutana hapa sisi kama kata ya Wazo tuliona kwamba katika sherehe ya siku ya wanawake sisi tutembelee watoto wetu wenye mahitaji maalum. Sawa? Hawa sio yatima, hawa ni watoto wenye mahitaji maalum, sababu wazazi wao sisi tupo. Sawa? Hawa wana mahitaji maalum, sio watoto yatima, wazazi wao tupo, ndio maana nimekuja kuwatembelea. Tumezaliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, tunajua UWT, lakini kumbe ni wanawake wote na vyama vingine wamejificha. Sasa sisi hatuwezi kwenda kuwatafuta, sio kazi yetu, ndio, sio kazi yetu kuwatafuta. Sisi tunafanya kazi na hawa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana wakiongozwa na mwenezi leo, karibu sana mwenezi wetu, tuna mwenyekiti wa UWT wa kata yetu. Mama umesimama, uko vizuri, uko vizuri.
Watoto, sisi mama zenu leo siku kama ya kata tumeadhimisha siku ya wanawake duniani. Tumeona tuje tuwatembelee watoto. Tumetambua uwepo wenu hapa, tukasema hapana. Tulikaa kama mama zenu, tukasema sisi tuna watoto ambao wanatuhitaji mama zao, tuweze kusherehekea nao siku ya leo, tuweze kula nao chakula kwa pamoja, sawa eh? Kwa tambueni kata ya Wazo mna mama zenu, sawa eh? Wanawakumbuka na wanawapenda, sawa eh? Najua mnaishi babu na bibi na wanawalea vizuri. Tunampenda babu na bibi na tunawapongeza kwa hilo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki. Mimi nichorote hapa babu na bibi mnawapenda, hebu mjue kwamba mnapendwa. Kwa hiyo tunaamini, tunaona watoto ule upendo ule mlionao nyinyi na watoto tunaona kwamba wametulia. Kwa hiyo mnawalea malezi mazuri. Mtu akiingia hapa kuangalia hawa watoto inaonekana kabisa wanapewa malezi mazuri. Watoto kwanza wasafi. Nilichofurahi ni hicho. Nikasema mama zenu, bibi na babu wako vizuri. Nawashukuru sana na Mungu aendelee kuwasimamia, muendelee kuwapa maisha marefu, muendelee kuwalea watoto hao. Nami wenzangu wa kata ya Wazo, kwanza naomba nimshukuru Mama Maendeleo, afisa maendeleo wetu wa kata. Kwa kweli ni kiongozi ambaye anajua kwamba ni tatizo hilo, tunashirikiana naye vizuri sana. Na pia tunashukuru Mungu kwa kupewa mtendaji wa kata ambaye anajali wanawake. Mtendaji oye! Mama Maendeleo alitushirikisha mimi na mheshimiwa diwani, alituita ofisini kwake pamoja na mtendaji kata. Siku ya wanawake tunafanyaje? Tukasema hapana, siku ya wanawake tuna watoto yatima, tunaweza tukachagua kimojawapo twende kula nao chakula na tuweze kupeleke msaada. Mungu atatujalia. Kwa kweli tunashukuru kwa hilo, tumeweza kuja kwa watoto wetu hapa na watoto wa furaha, watoto wako vizuri, wasimamizi wao wako vizuri, tumeweza kula nao chakula, tumefurahi nao kwa pamoja.
Siku yetu hii ya wanawake duniani. Kina mama oye! Mungu azidi kutusimamia wakina mama, tulee watoto wetu. Hawa watoto mnaowaona mbele yenu wanahitaji mapenzi, na mapenzi wanayapata wapi? Kwa hiyo tuwakumbuke mara kwa mara, sio leo. Hata tukikaa majumbani tujue kwamba kuna watoto wanaotuhitaji, kuna watoto wanaohitaji mapenzi. Kwa hiyo tukikaa majumbani kwetu tuwafikirie na hawa watoto. Sio tukitoka hapa leo basi tukashirika, hapana. Tuwakumbuke kwamba kuna watoto wengine wako hapa. Kwa hiyo tuwajali na tuwapende na muda wote tuwakumbuke. Asanteni sana ndugu zangu, nawapenda wote.
Asante sana.
Iko, lakini wenzangu kidogo, mmoja amekuwa na majukumu ya kikazi na mwenyekiti wangu kidogo anaumwa, itajiwa wote tuwepo hapa. Lakini mimi nataka niseme neno moja. Tuko kwenye kipindi, sisi wa Kristo ni kipindi cha Kwaresma, na nafikiri na wenzetu Waislamu wanatufuata tena nyuma yetu. Sasa hivi tunaunganisha, si ndio? Tutaunganisha wote kwa pamoja. Kipindi hiki nilikuwa naongea na afisa mtendaji kwa jinsi watoto wamekula leo, wamefurahi. Mzee kasema tulivyokuja hapa kuna kitu tutaondoka nacho, kuna baadhi wengine wataondoka navyo. Kama mtu bado hujafili hiyo kitu, tumemwambia mtendaji kuna kitu leo utakuwa umeondoka nacho, sababu watoto wamefurahi, watoto wamecheza, leo tuko nao. Watoto sisi ndio baba zenu na hawa ndio mama zenu leo. Lakini hawa kina mama leo mnawaona hapa, si ndio? Leo wana sherehe yao ya umoja wa kina mama duniani, si ndio? Kwa hiyo wameona waje wawatembelee. Lakini kama nikichukua kumbukumbu ya mwenyekiti wangu wa UWT, unajua kutoa sio mpaka ukusanye kitu kingi. Kutoa, na mimi kesho nakuja kutoa, baba mchungaji, nakuja mimi mwenyewe nakuja, kwa sababu kipindi hiki sisi cha Kwaresma ni kipindi cha kuhakikisha kwamba tunatoa sadaka nyingi zaidi, ili Mungu akuendelee kuongezea na Mungu akuendelee kukupunguzia dhambi. Kwa hiyo mimi niwaombe kina mama, ukipita hata mmoja mmoja, hata ukiwa na nusu kilo, usione aibu kuipitisha hapa kwa babu na bibi. Nusu kilo ya sukari inawezekana ikawa ni kitu kikubwa sana kwako kuliko ukasema unasubiri mfuko mzima wa sukari au unahitaji hadi ununue kiroba kizima cha unga. Kumbe hata ukija hapa na kilo 2 babu na bibi watapokea. Kweli si kweli? Kwa sababu hatuwezi kujua kesho wala kesho kutwa tunaamkaje, lakini jinsi tunavyokuwa tunalala majumbani kwetu, kama mwenyekiti wangu wa UWT anavyosema, kuombe bibi na babu, niwashukuru sana, niwashukuru sana kwa hao watoto. Binafsi mimi napigiwaga simu nyingi sana kwenye vituo. Kituo hiki nilikuwa sijawahi kukitembelea, niseme ukweli, lakini na mimi najua nitakuletea watu. Mimi napigiwaga simu sana, tunahitaji vituo, twende tupeleke. Unakuta kumbe unapeleka sehemu moja tu, sehemu moja, kumbe kuna sehemu nyingine tunakuwa tumeiacha. Wote ni watoto zetu. Sisi tulikuwa tunakwenda hadi Salvation Army kule, kuna watoto tulikuwa tunawasomesha Salvation Army, wengine wamemaliza, tumewalipia ada kwenye jumuiya yetu sisi ya kanisani, lakini tuliamua kuwasomesha watoto mpaka wengine wamemaliza. Sasa hivi wengine wako chuo kikuu. Kwa hiyo huu ni upendo unaotakiwa kufanyika. Baada ya hapa, mimi ni shukuru sana afisa mtendaji, nishukuru na management yako yote kwamba kwa mtindo huu sisi tuko na wewe. Yaani hapa ukitoa mguu tunaweka mguu, na ukitaka fitna wewe unaijua fitna. Sisi mimi nimekutizama kwa sababu kama fitna uko unasema za CCM, basi wewe unazijua. Jamani, mimi mtendaji huyu nimefanya naye kazi miaka 10 na ni mtendaji mkongwe ndani ya serikali. Kwa hiyo niwaambie mwenyekiti wa UWT, hapa una mtendaji mzuri sana kama alivyotoka Husna, yani umeletewa kitu kimetoka kitu, ndio ninavyokuambia. Huyu na yule ni mapacha, mimi ndo nataka nikwambie. Unajua mapacha eh? Mapacha sio tena mapacha wale, mapacha wamezaliwa wote.
Kwa hiyo hawa na Husna ni kitu kama hiki kimoja. Kwanza wanakijua Chama cha Mapinduzi, na kama wakijua Chama cha Mapinduzi ndio maana unakuta wanaletwa kwenye kata hii. Hata sisi alivyoletwa huku hatujatia nongwa, alikuja kwetu karipoti, na watendaji wa mitaa wote wameripoti kwetu, tumewapa maadili yetu, tunahitaji kwenda kata vizuri, tumeongea nao vizuri na tumeafikiana nao vizuri. Kwa hiyo ndio maana tumewambia na kila mtendaji wa mtaa aende kwenye matawi yao ya Chama cha Mapinduzi kule karipoti. Hiyo tumewaambia, na huko kama hawajasema huko, lakini mtendaji wangu nafikiri alishawalati walivyoingia walikuwa wana kazi kubwa nyingi. Kwa hiyo najua sasa hivi watakuwa wametulia, wataanza kwenda kuripoti. Baada ya hapa mimi niwashukuru sana, asanteni sana kwa kutusikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Wazo.
Nawapendeni sana. Habari za muda huu? Asante sana, asante sana jamani, wamama, dada zangu, habari za muda huu, wakubwa zangu, shikamoni. Bibi na babu, shikamoni. Aisee, yani nimefurahi sana nilipofika maeneo haya. Kwa kweli mimi nilikuwepo sijui kama kuna kituo maeneo haya, maana tushazoea kituo cha madada, huku cha masista. Kwa kweli sikujua kama kuna kituo kingine hapa. Yaani niwe muwazi, yani mwanamke duniani. Siku hii inaadhimishwa kesho tarehe 8 Lindi, ila kimkoa tutaadhimisha Temeke. Kwa hiyo niwaambie kina mama, lengo kuu la siku hii ya mwanamke duniani ni kujitokeza kuhesabiwa. Kwa hiyo wanawake, kama alivyosema Mama Maendeleo, tujitokeze jamani kuhesabiwa. Lakini kwa kipekee kwa hawa watoto, watoto mpo, mmeona babu na bibi upendo waliowapeni. Kwa hiyo pendaneni nyie kwenyewe kwa wenyewe kwanza, eh? Mkiishi mpendane, sawa? Kitu cha kwanza ukishampenda mwenzio na wewe mwenyewe ujue kila kitu inakuwa ni chepesi, sawa eh? Na mshike sana nini vizuri sana, yaani hilo ndio jambo la nini, na msimwache kumwomba Mungu, sawa? Kwa sababu sisi tunasema kila hatua dua. Mnajua hilo? Kila hatua, yaani si mnajua maana ya hatua? Kila ukiamka ukisema unaenda sehemu fulani, unatakiwa umshukuru Mungu, kwa sababu kuna watoto kama nyinyi walitamani kufika siku ya leo, wengine wenzenu wameshindwa, ila nyie ni nani mpaka mmefika siku ya leo? Kwa hiyo mpende sana kumshikilisha Mungu kwa kila jambo lenu mnalolifanya. Hata kama unasoma, ukiona umekwama, shirikishe Mungu, atakusaidia, utafaulu hata mitihani yenu, sawa? Mpendeni sana Mungu. Lakini kwa wamama, nadhani mmeona jinsi hawa watoto walivyo. Kwa kweli kila mtu imguse, kwa sababu hili jambo alilolifanya bibi na babu si la peke yao, wanahitaji sapoti yenu sana. Kwa mimi niseme, mimi nitakuwa yani ndio babu na bibi mtanichoka, sababu kama nilivyokuwepo pale kwa masista. Kwa kweli mimi nawapenda watoto kwa kweli, kwa kipekee yani niseme hapa sasa patakuwa nyumbani kwangu. Yani kwa kweli nimefurahi sana, kwa sababu hili jambo yani hili jambo ni zuri sana. Kwa hiyo mimi niseme wa mama, tuwasaidie hawa watoto. Baraka zingine zinatokea humu humu, chochote ulichokuwa nacho. Mtoto huyu ukimsaidia, akikuombea tu akakwambia asante, basi ujue sadaka hiyo anayokuambia neno lake yeye asante, wewe limeshakufikia makosa yako yote pasipo kujua. Kwa hiyo kuna vitu vichache lakini unaweza ukakifanya hata kwa Mwenyezi Mungu ni sadaka. Kwa hiyo ni sadaka kubwa, si tu kwenda kumsaidia. Unaweza kumsaidia mtu mwingine ana uwezo, unampa mwingine, yani unampa kwa upendo. Mtu mzima mwenzio, yeye haoni kama unampa kwa upendo. Atasema huyu naye huyu mimi nilituma nisaidie, lakini umemsaidia hivyo. Wewe umempa hivyo, yani kwa upendo, lakini huyu naye huyu anajishaua, mimi nilimuomba.
Mimi nimekupa tena, unaniambia tena mimi tena najichagua wapi na wapi. Lakini ukimpa huyu mtoto, yeye hajui hayo mambo. Yeye atakwambia tu Mungu akubariki, asante. Umeona sasa? Yaani huyu anachosema kinatoka kwenye moyo wake, tofauti na sisi watu wazima. Kwa hiyo tupende sana kuwasaidia watoto kwa sababu ndo malaika. Mtoto akisema anakuombea, wewe kuwa na tatizo mzazi, mpe mwanao, mwambie mwanangu nina tatizo moja mbili tatu, naomba nisaidie kuniombea. Ona maombi ya mtoto ataka kujibiwa haraka. Yaani naambia ni mjaribu kuwa na matatizo, mshirikishe mtoto wako. Alafu mwambie mwanangu naomba uniombee. Yaani uone baraka zinavyokujika katika baraka za mtoto, kwa sababu maombi ya mtoto yanapokelewa tofauti na sisi maombi yetu. Kwa sababu sisi mtu unaomba kichwani kwako, husemi hapa naomba, hapo unaanza sijui kuna chumvi, kuna duka, sijanunua, lakini ndio upo kwenye ibada hivyo unaomba. Okay, sijui nina deni, sijalipa, lakini ndio unaomba hivyo. Sasa uone kama mtu kwenye kuomba, yani maombi yako wewe mwenyewe mtu mzima, mwenyewe unajiombea mwenyewe matatizo yako, lakini hapo kichwani yani haumo. Yaani upo mwenyewe unaomba lakini haupo katika kwenye kuomba. Lakini mtoto akisema anaomba, yeye yuko amenyooka, anaomba, hana anachokiwaza zaidi, anakuombea wewe ufanikiwe ili na yeye afanikiwe. Kwa hiyo mimi niseme tu kipekee wa kina mama kwa kupitia siku ya leo ya maadhimisho hii, basi tuweze kuwasaidia hao watoto. Mtu una chochote huko nyumbani, umejaliwa, tunajua maisha yetu ni magumu, lakini hiko kidogo, basi jitahidini, tujitahidi tuweze kushirikiana nao watoto na Mungu atubariki. Mimi nasema asanteni sana kwa ofisi yangu ya kata kwa kujua uwepo wangu na kwa kuweza kufanya hiki kitu. Mtendaji, hongera sana, kwa sababu nilipokulifikishia na nilipofikishia mama maendeleo, kaona ni jambo muhimu, tukashirikiana kwa pamoja kuhakikisha ofisi nzima ili jambo tunalifanikisha. Mungu awabariki sana, kwa sababu wamepita wengi huko nyuma kweli wazuri, lakini ushirikiano na upendo wa kwenu umezidi zaidi, kwa sababu umekuwa kipekee tofauti na awali. Kwa kweli mmekuwa mmeleta upendo, tunaweza kukaa sehemu moja na tukajadiliana jambo na likaenda vizuri. Mungu awabariki, tuendelee na upendo huo huo, kwa sababu upendo ukiwepo kila jambo linakuwa ni vizuri. Tushirikishane kwa pamoja ili Wazo yetu iweze kung'ara na iweze kupendeza. Wakina mama hongereni kwa kuweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Wapo wengine walitamani kufika lakini labda wameshindwa, basi nyie mliokuja, na Mungu awabariki. Asanteni sana. Naomba nikukabidhi vitu vichache ambavyo nimevileta na mwenyekiti wangu wa WT pamoja na ofisi yangu ya kata, angalau uniweze kukupatia kwa ajili ya watoto. Kwa kweli tumejitahidi, nimejitahidi, basi kidogo iko iko. Naomba bibi na babu mkipokee.
Mambo huwa yanatesa sana ni sehemu ya kuogea na kujisaidia. Hapa ukiangalia samahani usikanyage hapa. Hatujakamilisha hili jengo, lakini kile kidogo tulichokipata ilitulazimu tujenge hivi, manake tupige tiles ndani kwa ajili ya hygienically, mambo ya magonjwa, ili angalau inaweza kusafishika. Waheshimiwa, mkiangalia hivi vyoo vinatumia maji. Hapo mliposimama ndio tumejenga septic tank, reserve tank kule, vinatumia maji. Kwa hiyo watoto tunawafundisha namna ya kufanya usafi wa miili yao. Watoto wa kike wanafundishwa na dada, wa kiume hata mimi mwenyewe naingilia kati. Wanasafisha vyoo wao wenyewe kwa sabuni asubuhi, wanakurudi mchana, lakini usiku kabla pia ya kulala. Vinahitaji paa, manake vinahitaji kuongezwa hapo fremu ambayo itakuwa na wavu mgumu kama ule kwa ajili ya kupata hewa, alafu na kupiga paa ambalo litakuwa na sehemu kwamba hata kama mvua inanyesha basi mtoto anaweza akaacha marapa yake. Ukiangalia huko ndani na filamu kwa mnakuta marapa, kwa maana wasiingize mchanga. Hiyo ni sehemu ya kuogea baba na mama, yani ya kike na ya kiume. Kwa hiyo tunapungukiwa hapa. Kawaida yetu au tabia yetu sio kuwa ombaomba. Maana yake kama niseme ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Kwa kweli kituo kizima tumebarikiwa. Tumeona watoto wakicheza wamefunguka kwa lugha ya mjini. Wamecheza, wakipata menu. Menu hii si ngeni kwao, nataka kusema ule ukweli, lakini umepewa na nani? Wali wakula Ikulu na wali wakula kwa mama ntilie bwana, kuna utofauti.
Kuna wali ulioletwa na viongozi wa serikali na wali unaopika wenyewe, kwa kweli kuna utofauti. Unaona watoto wanakula vizuri, nafikiri hawakubakiza chochote kwenye sahani. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Wamezoea menu nzuri, kusema ule ukweli wa Mungu. Mungu anatuwezesha. Lakini ya leo kutoka Ikulu kuja hapa kwenye kituo ni kitu ambacho tunamshukuru Mungu. Nimetangulia kusema mwanzoni, hamtatoka bure. Pamoja na kwamba ratiba yenu imebana, lakini nitawasihi sana, aidha nyinyi wenyewe ama wao wenyewe, basi wachaguliwe watoto ama wawili ama watatu. Nyinyi wenyewe mnaweza kuchagua yoyote. Aombe Mungu kwa ajili yenu. Natambua hakika kwa umri huu, si Afrika peke yake, umri huu mlionao mlio wengi, kuna mambo ya wanawasibu, wala sio siri. Ndoa, watoto kubadilika, kazi kusumbua, kuna marafiki wanalazimisha kwa lazima kuja kwako. Kuna rafiki mmoja anaitwaga pressure, mwingine anaitwaga sukari. Hawa bwana huwa wanajenga urafiki kwa nguvu, utake usitake, kuanzia miaka 50. Kwa hiyo watoto wanaweza kuomba Mungu, na nimepewa masaa mawili, kwa hiyo mimi nitaongea sasa nusu saa. Jambo mlilolifanya leo naweza kukuthibitishia katika mambo yote uliyoifanya katika maisha yako. Siwezi kuthibitisha ni mangapi yameandikwa mbinguni. Hili nathibitisha kwa jina la Yesu. Limeandikwa mbinguni kwa kalamu ya chuma. Language vary according to the medium. Lugha hubadilika kulingana na mazingira. Nikisema kalamu ya chuma sio chuma hii, na maanisha maandishi ambayo hayatafutika. Biblia inasema katika Yakobo 1:27, dini iliyo safi, kwenda kuwatembelea yatima na wajane, kwenda kutembea tu kwa yatima na wajane, kuwajulia hali yao katika tabu zao, kisha kujilinda na mawaa yote ya dunia hii. Tayari mmekuja. Biblia inasema mbebe sukari, hiyo ni upendo. Najua mtu anaweza kwambia nashukuru wewe, ni kweli, lakini nasema ile kuja tu, mimi nilivyowaona kwanza, mwenye alikuja nani, mheshimiwa, nilivyomuona anavyotakata nikafurahi sana. Nikafurahi. Kutembelewa na kiongozi wa serikali ni jambo sio dogo, sio dogo. Kutembelewa na nyuso kama hizi, akina mama wakaacha shughuli zao. Kumbuka leo sio Jumapili ndugu zangu, au nakosea? Leo sio Jumamosi. Simama mama, samahani kidogo, najua ni nusu saa tu natumia kusema watu. Kwa umri huu kaacha shughuli zake, anazo shughuli nyingi. Huyu ana ofisi. Nikiwaangalia mmeacha shughuli zenu mkaja, hakika tendo hili limeandikwa kwa kalamu ya chuma mbinguni. Mungu awabariki. Nataka kukumegea tu, kuanzia sasa anza kujenga msingi kwamba Mungu atabadilisha watoto wako. Yamkini ulichelewa kujua siri, kadri unavyotembelea wahitaji na kuwasaidia, mwambie Mungu, fanya kwangu, nimefanya kwako Mungu, na wewe fanya kwangu. Huhitaji kuhangaika sana, najua unanua maji, chumvi na mambo mengine, lakini nakwambia hii ni zaidi ya chumvi na maji mliofanya leo. Nikiachana na pointi hiyo, nawashukuru sana viongozi wa serikali, viongozi wa chama uliokuja mahali hapa. Narudia, sio jambo dogo, niwatembeze mazingira muyaone. Tumefanya hivyo, mazingira muyaona. Mara nyingi ninavyojua kwa baba alivyonifundisha. Baba yangu alikuwa hajaenda shule hata moja, lakini alikuwa ananifundisha. Alizaliwa 1800 na kitu. Akasema hivi, nguvu ya mfalme, nguvu ya mfalme, nguvu ya ufalme ni wingi wa watu. Unapopata watu wengi wakakufahamu, hiyo ndiyo nguvu. Kwa hiyo kuja kwenu mmetutia nguvu. Mmeangalia mazingira, hakuna mtu asiyekuwa na uhitaji. Lakini nimewaambia kwa umri wangu na uchungaji ni ngumu sasa kusema sina chumvi, si ndio? Utaniambia Yesu wako yuko wapi? Utaniambia mtume yuko wapi? Nitakugumia, lakini mwenye macho haambiwi tazama. Tulifundishwa hekima katika siku za kale, Tumia hekima unapopata na wageni. Mbona mjaniuliza kwa nini sijawaonyesha jiko? Aha, kumbe baba yetu zamani tukijiwa na wageni miaka ya 60, tukijiwa na wageni hakuna chakula, anakwenda naye kutembea kwenye pombe. Wanarudi wamechoka saa 7 za usiku, hakuna mashuka, wanalala hapo sebuleni. Utasikia saa 12, jamaa, sisi tulilewa mpaka tukalala sebuleni bwana. Hakukuwa na shuka wala hakukuwa na chakula. Kwa hiyo ukiona sijakuonyesha huko, kwa kweli si pazuri sana. Mwende mkatuombee. Wakati namalizia, taomba hata mama kama sita watakwenda kutembelea jiko, wataona sio zuri. Napika chakula pale, tunahitaji Mungu apate kutuwezesha. Nimalize kwa kusema msiache kutuombea huko mnakokwenda katika dini zenu hizo hizo na imani zenu. Na maombi si mpaka upige miguu chini, si mpaka upige ngumi ukuta. Mungu anasema njoeni enyi msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mungu anasema katika Yeremia 33:3, niiteni nami nitawaitika, nami nitaonyesha mambo magumu msiyojua. Kwa hiyo mwambie Mungu, Mungu ninakusihi, gusa kile kituo wapate kuendelea, wajali katika mahitaji yao, watie nguvu, waponye na kuwasaidia kwa jina la Yesu, amina. Umemaliza dakika wangapi watafanya hivyo? Yes. Nitajua, maana mkifanya hivyo mtapata nguvu, mtaamka bila kuumwa, nitajua wale watu wanaomba. Nimalize kwa kusema ninatoa shukrani kabisa za dhati kwa Mheshimiwa Zawadi, ndiyo kiongozi uliyemkuta wakati unakuja akiwa afisa ustawi wa jamii wa kata, ametenda vyema kwetu. Nasema ukweli, hajawahi kunipaga hela na napenda sana hela, maana nimeoa mbali. Hajawahi kunipa hela, lakini ule mwongozo kunikingia kifua, ametambulisha kwa viongozi wengi. Lakini kama vile haitoshi, kuna afisa elimu kata alitambulisha kwake, lakini simama mheshimiwa pale, ndio ulimi saa ingine sije kataja sio yenyewe, alinitambulisha kwake ni kiongozi. Leo kaniletea mheshimiwa pale. Kuna waheshimiwa wengi mahali hapa. Mungu akubariki sana. Natambua una mambo mengi, hata kama uniambii, yanakuzonga kwa umri wako. Nimeona mziki unapigwa bado unahitaji kufundisha, lakini sasa nidhamu ya chama inakuja, wewe cheza taratibu. Kwa hiyo Mungu akubariki na kupa mkono hadharani. Mungu akutane na mahitaji yako na yajibu yote kwa jina la Yesu. Lakini Mungu akuwezeshe kuwa na umri mkubwa wenye heri duniani. Najua sometimes vijana wanatutishiaga, wanaambia wewe kijana, wewe nakuzidi, una uhakika utafika hapa mimi nilipo? Wewe utafika. Na wengine wote Mungu awape maisha marefu na yenye heri duniani. Lakini mtakalokuwa mkilifanya, mkumbushe Mungu kwamba Mungu, tarehe fulani tulikuwa mahali fulani, angalia biashara yangu. Weka patano na Mungu, usimwambie mambo mengine. Mwambie Mungu, ukinifanikisha katika hii biashara, nitanunua penseli za 2000, nitapelekea wale watoto. Mungu atasikia, kwani Mungu ana shida? Na najua nyote hapa ningewauliza wakati namaliza, kwa nini majambazi wanauawaga na wengine wanatoroka? Polisi kwenye risasi ya polisi apige kwa kweli mtu atoroka kweli? Wao wameua majambazi wanne, watatu wakatoroka. Wanatorokaje? Najua linawaka. Unajua sababu? Nikupe siri. Risasi ya kwanza inapovuma, ya pili anasema Mungu, ukiniona hapa sitaiba tena. Mungu anasikia kwamba na miaka zinavuma tu, anaishia. Na wewe leo mwambie Mungu, nimefika pale, wamesema sitatoka bure, natoka na baraka zako. Napenda sana kusikiliza miziki na mitandao. Kuna mwanamuziki aliimba, inua mikono juu, weka shida zako chini, inua mikono yako juu, bariuka. Sasa siri ya yule nilimpenda, lakini siri anakueleza siri ya yule, ukimaliza ule mziki unabeba shida zako tena unaondoka nazo. Yeye anachotaka, maana ukiingia mle na shida zako mziki hautanoga. Sasa mziki wake ili unoge, anakutahadharisha kwanza, weka shida zako chini, inua mikono juu, kisha banjuka tu. Sasa ukimaliza mziki ukiisha, Narudi tena pale mlangoni, unazikuta shida zako, unaondoka. Kwenu isiwe hivyo leo. Mmefika hapa, Mungu awabariki, Mungu awatie nguvu, Mungu awainue, awaongezee maisha ya kuishi yawe marefu tena yengine duniani. Tunayo furaha kubwa isiyokuwa na kifani, maana yake isiyokuwa na mfano wake kwa ajili ya ugeni ambao ndio nyinyi wageni wetu mlio mbele yetu. Tunatanguliza kumshukuru Mungu kwa ajili yenu wakati tunakwenda kutoa utambulisho, lakini kwanza tunasema tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu kwa moyo mkuu mliokuwa nao hata kufika kwetu katika siku ya leo. Kuna mahali pengi mngeliweza kwenda, lakini mmetuchagua sisi. Mungu awabariki sana.
Amina.
Ni hakika haya maneno tunayoyazungumza kwamba hamtatoka kama mlivyokuja. Kituo chetu kinaitwa Babu and Bibi Watoto Center. Babu and Bibi Watoto Center.
Wow. Center.
Jina hili tulilipata hapa hapa. Sisi ni wachungaji. Unaona tunakuwa vijana kila itwapo leo. Tuko kwenye utumishi kwa zaidi ya miaka 37. Tuko kwenye ndoa miaka 38. Tumesoma wote kwenye vyuo, ikiwa ni pamoja na Nairobi na Canada. Tumefanya kazi wote nchi 11 za Kiafrika. Leo tumerudi, tuko mahali hapa. Kufungua kituo ama kuchunga kwetu sio kitu kipya, kwa maana kote tulikopita tulifanya hiyo kazi na tunamshukuru Mungu kwamba Mungu anatuwezesha. Kadiri tulipoendelea kuwa vijana, tukakumbuka kurudi nyumbani na tukaja mahali hapa ambapo ni Dar es Salaam, tukafika kwa mheshimiwa kipindi hicho mkuu wa mkoa, tukajieleza kwa vitambulisho vyetu, tukasukumwa mpaka kwa mkuu wa wilaya, kipindi hicho ni mheshimiwa Chongolo. Kama vile haitoshi, tukasukumwa kwenye kata na tukawaambia tumepata mahali ambapo ni Madale, tunataka kuanza kazi hii. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya serikali yetu. Narudia, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya serikali yetu. Mtu wa kwanza kutupokea kiofisi rasmi alikuwa sasa, namwita mheshimiwa, wanakataa kwa sababu ni binti yangu, ni mheshimiwa. Tulipeleka barua pale za utambulisho, akatupokea na kituo kikaanza. Na kwenda kwa haraka haraka, ndio pointi sasa zinaanza, kwa maana kwamba kama wamishonari, tukiwa wamishonari hatutembei na kila kitu kama kobe mgongoni. Maana yake tulipoanza, tumeanza kituo, tuna godoro sasa la futi 2 kama la mwanafunzi, kwa tunalala mzungu wa 10. Mama anaangalia huku na mimi naangalia huku, tumeanza kituo. Maana sasa tukilala tumeangaliana hatutatoshea pale kwenye godoro. Sasa watoto wameanza kupatikana. Watoto wa kwanza kupatikana tulipewa na serikali ya mtaa. Baada ya kujitambulisha vitambulisho vyote, serikali ya mtaa tayari kawa ina watoto ambao ni yatima, wamekuwa wakihangaika nao, wakatupa watoto kwa barua, kwa kuandikiana kwamba hao watoto tukaanza nao. Sasa wakati huo tumeanza, kumbuka hatujafahamika kwa watu zaidi ya Mheshimiwa Zawadi. Kwa sasa watoto inabidi nitandike nguo zangu au nguo za mama. Ikafika mahali tukapata watoto wa kike na wa kiume. Kwa hiyo mama analala chini na watoto wa kike, mimi nalala juu na watoto wa kiume. Kwa nini nalala juu? Niweze kuwa mlinzi, maana nikiwa juu naweza kufungulia madirisha yote nikaona nini kinaendelea. Kwa hiyo nikawa na ajira za kutosha, maana yake usiku mimi ninakuwa koro, wanaita koro, mnahitaji huku Kiswahili cha zamani, korokoroni. Siku hizi mnahitaji jamani. Oh, mlinzi sio korokoroni, bali mlinzi Si korokoroni. Kwa hiyo sasa nikawa kolo kwa huo muda. Maana yake tunapoanza kituo, narudia, hatuanzi kumekamilika, isipokuwa tunakamilishwa na uongozi wa serikali na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mheshimiwa akanipa mwongozo, Mungu akubariki. Kuna mheshimiwa kule afisa elimu, kuna viongozi wengi wakawa wanatusaidia taratibu taratibu taratibu, tukafika hapa leo tulipo mnapotuona. Nyumba hii mnayoiona haikuwa na vioo, hakukuwa na choo, mtaiona kule nyuma. Kitanda tena, unasema kitanda, hatukuwa na magodoro ya kulaza watoto, lakini tunamshukuru Mungu kwamba kwa sababu viongozi walituunga mkono, wakaona tunachokifanya kina usahihi ndani yake. Leo tunapozungumza watoto wote wanalalia magodoro ya inchi 6. Watoto wanazo chandarua. Ninamshukuru mheshimiwa, amesema hawa sio yatima kwa sababu wazazi tupo. Ni kweli tupo. Jinsi gani tuliendelea kupata watoto? Ukituangalia tunazidi kuwa vijana. Kwa hiyo tunafahamika kwa sehemu, na ukizingatia kwa wanaojua, nitataja CCM sana, mtanisamehe kama mko ambao hupendi tajwe. Mimi na mama tulianza na kadi za TANU Youth League, tukapata kadi za TANU, baadaye tukapata kadi za CCM. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo tunaujua uongozi wa Mheshimiwa Nyerere, Mheshimiwa Mwinyi, Mkapa, Kikwete, Magufuli na leo tunaye mheshimiwa nani? Akina mama oye! Akina mama oye! Kuna mmoja ameangalia kule. Kwa akina mama oye! Yote hayo bado tunarudisha sifa na utukufu kwa Mungu na kwenu pia viongozi na nyinyi wote ambao mmetutia nguvu tukafika hapa mahali tulipo. Kwa hiyo watoto tumekuwa tukiwapata kupitia serikali. Inapopata watoto wale ambao wako katika mazingira hatarishi inawaleta kwa barua, lakini kwa sababu ukiangalia tunakuwa vijana, tunafahamika kwa sehemu, kwa maana mtu akiangalia mtandao anajua basi unamjua, hata akimtumia mtoto yatima atakaa sawasawa. Kwa tunao watoto wa mikoa mingi mahali hapa: Kigoma, Mwanza, Kagera, Morogoro, Moshi, Arusha. Niendelee jamani? Tunao watoto wa dini zote mahali hapa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu challenge au changamoto kuwaunganisha watoto wakawa kitu kimoja wenye dini tofauti, hapo unahitaji neema ya Mungu. Mtu mmoja alikuja hapa nikampenda sana, nikampa zero, pamoja kwamba nilimpenda. Ni mtu msomi, ni mtu mzuri, ni mtu nani, akasema hii kazi mnafanya ni kubwa. Yaani mtu anafiwa na mke wake, anakuwa na watoto hata anaoa mwanamke, watoto watatu wanamshinda. Tena akatumia lugha mbovu, sembuse nyie. Mnajua maana ya sembuse? Sembuse nyie watoto wote hao mnaweza, mimi kazi siwezi. Sasa mwanamke asiyeweza kulea ni mwanamke wa design gani? Zamani baba yangu alikuwa anachapa bastola, lakini kwa sababu ya sheria na mimi ni mtu nayemjua Mungu, sikufanya hivyo. Nilitegemea kabisa atuambie kwa kweli hii kazi Mungu awawezesha watie nguvu. Nachotaka kusema mpaka leo tunapozungumza watoto 48, watoto hawa wanakula, lakini cha kufurahisha zaidi, kuna afisa elimu anasikia sasa hivi watoto wote hao wanakwenda shule. Hatujawavalisha uniform za usanii, wote hao wanakwenda shule. Kuna watoto wa sekondari 6 waliobaki ni shule ya msingi, wanaondoka asubuhi, wengine wanatakiwa kurudi saa 8, wengine mpaka 11, wengine mpaka 12. Watoto hawa Nimesikia wakiimba, wanaelewa wanachokifanya. Watoto hawa ni ndugu. Nafikiri na mwaka mmoja na nusu sijawahi kusikia mtoto amepigana na mwenzake. Kuna vitu viwili viko mahali hapa, ndugu zangu. Kitu cha kwanza tunawafundisha watoto kuomba Mungu, baadaye tunawafundisha dini zao. Maana ukiwa na dini kama hujaomba yatakukuta ya kukukuta. Kwa hiyo watoto wao wanaomba Mungu, wanajiombea. Nafahamu nyumbani kwako pengine watoto wanalala, lakini sioni aibu kukuambia hicho kitu mahali hapa. Hawa wanaamka saa 10, hawa wanaomba Mungu mpaka 11:30, wanajiandaa, wanaoga, wanakunywa chai, na chai yenyewe inakuwa na kiboko upandeni. Usipokula mandazi matatu unapata bakora. Akina mama wanashangaa, asiende shuleni kule kuombaomba. Wanakunywa chai, wanaondoka, wanakwenda shule. Lakini kuna kitu hampendi kukisikia wazazi mlio wengi, hampendi kusikia kiboko. Hawa wanakula kiboko, naomba mnisikie. Hawa wanakula kiboko. Kuna kitu kinafanyika mahali hapa kinaitwa bunge. Hawa wana bunge lao. Bunge likikaa linatunga sheria, likitunga sheria mwenzao asizozifuata wanampa adhabu. Mimi nasimamia, mimi ni spika. Mimi ni spika. Kwa hiyo wanakupa bakora mpaka utanyooka. Mimi nasimamia. Kwa hiyo akikamatwa mwenzake amekula embe la watu huko, wanamwandika jina. Amekwenda shuleni akaombaomba, wanaandika jina. Amelala darasani, wanaandika jina. Ametukana, ameandika jina. Sasa maana yake ni nini? Wote wanajikuta wanakuwa na tabia nzuri, wanakuwa na tabia nzuri. Yawezekana nyumbani kwako waamini watoto wako, wakati mwingine wageni wakija unakuwa na mashaka nao. Hawa watoto ninawaamini, hawa watoto ninawaamini. Hata ungeacha pochi yako leo au pesa mahali hapo utazikuta hawa unaowaona. Wanajipigia makofi. Akina mama, akina baba, yamkini unamuona mtoto ni kitu cha kawaida, ni kwa sababu unaweza ukawa unajua mambo mengi, ni profesa, una degree, una kila kitu, lakini ukashindwa kuelewa hiyo sehemu. Asisimama. Huyu ndio atakayekuja kunifanyia operation muda si mrefu kama nahitaji kwenda hospitali. Simama wewe. Huyu ataendesha ndege, atanibeba. Simama wewe. Huyu atakuwa injinia, atajenga barabara. Simama wewe. Huyu atakuwa waziri mkuu. Simama wewe. Huyu atakuwa mkuu wa kituo, kwa hiyo kwako hakutakuja majambazi. Simama mwingine. Simama. Huyu atakuwa mkuu wa mkoa. Yamkini leo unaniangalia naongea maneno ya ajabu kwa sababu huna maono katika watoto wako, huoni kitu. Mimi naona vitu vimejaa hapa, naona wakuu wa mikoa, naona wakuu wa wilaya, naona makatibu, naona mawaziri, naona mpaka rais mahali hapa. Kama wakwako unaona vitu tofauti, kuanzia sasa tunapozungumza, anza kumuona mtoto wako ni wa maana. Mpe bakora, mpe mafundisho. Mnanielewa kina mama? Mnanielewa kina baba eh? Wakati wanapanga vitu ndio maana nimepata muda mwingi wa kuongea. Tuelewane. Anza kuona kitu ndani ya mtoto wako kuanzia sasa. Lakini kama pia haitoshi, anza kupanda ndani yake. Nakumbuka hadithi moja ya mama wa Kimasai